Tulisema kwamba mdhaniwa wa kwanza hawezi somewa mashtaka.
Lawrence Warunge na mpenziwe Sarah Muthoni waliokamatwa kwa tuhuma za mauaji walifikishwa mbele ya hakimu mkuu Patricia Gichohi katika mahakama ya Kiambu kujibu mashtaka ya mauaji. Na hapa ripoti ya uchunguzi wa akili iliyoagizwa na mahakama ilitolewa na kubaini kuwa mshukiwa mkuu Lawrence Warunge hawezi kushtakiwa kwa sasa kutokana na kilichoonyesha kuwa hayuko timamu.
I have seen the psychiatrist report dated 21st of January 2021, and Lawrence Warunge, first respondent, has been found to be mentally unstable.
Lawrence hata hivyo atazuiliwa kwa siku 30 zaidi akipokea matibabu na kufanyia uchunguzi wa akili kubaini iwapo hali yake itaimarika na kushtakiwa. Warunge sasa atasalia kizuizini kufuatia ombi la upande wa mashtaka hadi Machi 1 wakati kesi itakapotajwa tena.
The first respondent is remanded in prison custody, in this case Nairobi, to continue or to undergo treatment at Mathare Mental Hospital. His case will be mentioned on 1st March 2021.
Mshukiwa wa pili katika kesi hiyo, Sarah Muthoni, aliachiliwa huru na mahakama hiyo akitakiwa kuwa shahidi wa upande wa mashtaka wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo.
I have also considered that the second respondent, Sarah, is now being treated as a prosecution witness. She has no objection to that.
Warunge mwenye miaka 22 anahusishwa na mauaji ya kinyama ya watu watano, wanne wa familia yake pamoja na mfanyikazi wao. Nixon Kisaka, K24, saa 1.